Manake yule binti kwenye hili swala yani ana usiriasi wa hali ya juu. Basi baada ya pale sasa nikawa nipo njia panda, najiuliza sasa hapa nitafanya nini, nimsikilize nani na nimwache nani? Yani nipo njia panda. Sasa najiuliza kati ya huyu na huyu mwingine naenda kwa nani? Na tayari huyu binti ameshamloga huyu mwingine, kaishampiga kipande na ni mgonjwa. Umeona? Na huyu binti yeye mwenyewe hapo alipo ananiambia kwamba sasa inatakiwa ukubali moja. Ukikubali kuwa na mimi basi huyu hapa mimi namponyesha na anapona na uwezo ukarudia naye kwa namna yoyote ile. Umeona? Nakaa pale nafikiria na waza sasa hapa nafanyeje hapa? Basi kabidi siku hiyo nimwambie tu wewe nenda tufanyeje? Mimi nitakutafuta tu kwa muda mwingine, wacha tu niendelee kuwaza nione nachagua kipi sahihi. Basi wakati huo tunaongea na huyo binti, tulikuwa tu mtaani, baadaye tulikuwa tumeachana naye, mimi nikawa nimerudi mpaka kwa yule binti. Basi nilipokuwa nimerudi nikamkuta yule binti kweli yupo amekaa nini, lakini ana hali, yani ana hali mbaya sana, yani anatetemeka, anaongea lakini vitu anavyoongea yani havisikiki, yani uelewe anaongea nini. Basi nikakaa pale tukaongea ongea, japo nilikuwa na msiku na maneno mengine alikuwa anaongea simsikii, mengine namsikia. Basi nimekaa pale, ilikuwa kama mishale kama ya saa 6 hivi mchana. Basi kwa vile yeye alikuwa anaumwa na ndani tulikuwa tunaishi tu wawili, ikabidi nichukue majukumu ya kuanza kufanya kazi za mle ndani kama kuosha vyombo na kupika nini. Kwa hiyo ilipofika muda nikaanza kujishughulisha na hiyo kazi. Kwa hiyo nikaandaa pale chakula, nikaenda nikachukua hela zilikuwepo, kuna sehemu alikuwa anatunza hela, kwa hiyo nikaenda nikachukua hela, nikaenda nikaemea, nikarudi nikapika pika hapo msosi, nikamaliza. Wakati natenga hatujaanza kula, tukasikia mlango unagongwa. Mtu anapisha hodi, sema karibu. Kuingia akawa ameingia ni shangazi yake, ni ule binti. Umeona? Kwa sababu alikuwa sio yule binti alikuwa ameshampata taarifa kwamba anaumwa na hali gani. Basi wakati tuko pale nimesha enga na nini, kashangaa huyu hapo shangazi yake anakuja. Tukamkaribisha pale akakaa, tukaungana pale na nini, tukaanza tukalakala pale chakula. Baada ya chakula basi tukawa tumekaa. Sasa tulivyokuwa tumekaa, huyu shangazi yake anamuulizaje? Akaanza kumuuliza vipi, unaendeleaje? Akaniambia naendelea vizuri. Bana, nilisikia nimepigiwa simu na mama yako mdogo kwamba we ni mgonjwa sana, shida nini? Baadaye sasa tumekaa na shangazi yake anaambia, mama yako mdogo amenipigia simu, naambia kwamba unaumwa sana, kwa hiyo ndio maana mimi nikawa nimewahi hapa nije kukuangalia kuna shida gani, mbona tupeani taarifa yoyote? Basi nena nili yule mtu akamwambiaje shangazi yake kwamba ni kama siku mbili tatu tu hapa, kwa hiyo nisingeweza kuwajulisha ndugu zangu kwamba na hali gani, kwa sababu bado nilikuwa naendelea kuitazama hali yangu hii na kuona inaendeleaje, na maana kwamba kama ningezidiwa zaidi ningeona hali inazidi kuwa mbaya zaidi, basi ningeweza kuwataarifu. Nasema kwa hiyo ilikuwa kuweje na shida kubwa iliyotokea mpaka inatokea hivyo? Akaambia, akamuuliza shida ni nini? Akaambia shangazi, ni story ndefu, kwa sababu nikiangalia hii yote imetokana tu tangu nimekuwa na mahusiano na huyu kijana. Baada ya kuhamia hapa kwangu, kuna watu ambao walimtaka kimapenzi, lakini sasa baada ya kumtaka kimapenzi wao hawakuja kwa njia ile inayotakiwa kwamba wamfuate wenyewe na direct moja kwa moja kwamba iko 1 2 3. Lakini mimi nilikaa baada huyu kuniambia, baada ya huyu kijana kunisimulia, bana kuna binti 1 2 3 ananisumbua. Baada ya kufuatilia nikajua ni rafiki yangu, umeona. Basi baada ya kunalili tukaingia marumbano hapa na pale hapa na pale, akaniambia huyu, nikamwambia huyu ni mtu wangu mimi naishi naye na nini, akasema ni mtu wako eti yeye. Basi mimi huyo kijana mimi namhitaji, umeona. Sasa baada ya hivyo mimi kumwambia sasa unamhitaji vipi rafiki yangu? Ndio siku hiyo tukawa tumevurugana na huyo rafiki yangu. Baada ya kuvurugana hapo, akaniambia utaona kati yangu mimi na wewe nani atakaye mmiliki huyo jamaa.
Basi marumbano toka siku hiyo, yani wakaachana hapo, wakavurugana na urafiki wao kwa umeishia hapo, na vitisho kibao, matangazo kibao, umeona. Basi akamwambia ainiambia kwamba utaona, na hivyo alivyoniambia utaona, mimi nimaliza tu kama siku mbili tu kama tatu hivi nikaanza kuugua. Kwanza nimeanza kuugua, kikaanza kichwa kikaanza kuuma, baadaye nikawa naanza kutoka jasho, mwisho wa siku nikaanza kuishiwa nguvu, yani nikawa sina hata uwezo wa kufanya kitu chochote kile, umeona. Yani nimefika sehemu hata kwenda uani mpaka nishikwe mkono, yani mpaka nipate support ndio ninyanyuke niende uani, vinginevyo mimi siwezi. Akamwambia akamwambia huyo binti ni wa wapi? Akamwambia sio mbali sana, ni kama nyumba tatu nne hivi kutoka hapa hakuishi mimi. Akasema na mama yake yupo? Akasema yeye mama yake yupo na ana wazazi wote baba na mama. Akamwambia yeye ana wazazi wote baba na mama. Basi shangazi yake akamwambia naomba unielekeze anaitwa nani? Akamuelekeza anaitwa fulani fulani. Ufika pale ulizie mama fulani, basi nenda utafika. Basi yule shangazi yake akawa ametoka pale, akawa ameenda mpaka mpaka kwa yule binti. Wamefika kwa yule binti akaribishwa nini vizuri fresh, mambo wakakaribishana pale na nini. Baadaye stories zikaanza, yule binti akaitwa akamuuliza fulani fulani nimemkuta? Akamwambia yeye nimemkuta. Basi akawa amemuita yule binti, anambia na shida naye yule binti. Akasema haya basi sawa. Wakamuita. Alipomuita yule binti akaja pale, wakakaa na shangazi yake yule binti, wakaongea. Yule binti akamwambia, wewe binti, shida ni nini? Mbona unanitesea binti yangu? Amekukosea nini? Yule binti alichomjibu alimwambia kwamba mimi bana, binti yangu na nili Lecho mimi ametembea na rafiki yangu. Mimi yule kijana nimeanza kufahamiana naye toka zamani, toka akiwa huko kwao, hata huko bado hajaja. Umeona? Na siku ya kwanza mimi nimeenda na huyu na huyo na nanili na Lecho mpaka mtani kwao yule jamaa, na tulifika nikamtambulisha na nini na kila kitu, huyu shemeji yako akaelewa na nini fresh. Lakini mwisho wa siku katika pita pita siku hiyo nimeenda kumsalimia na nili Lecho nyumbani kwake, nakutana na huyo kijana. Baadaye namuuliza vipi na kueje, akaanza kunijibu anavyoweza. Mimi nikamwambia unaweza eti yeye, akasema sawa basi hamna shida. Sasa akamwambia mimi sikumfanyia chochote, niliongea tu maneno tu yenyewe. Akamwambia akamwambia basi sawa. Akamwambia sasa sikiliza nikwambie, hicho ulichomfanyia naomba binti yangu apone haraka sana iwezekanavyo, tofauti na hapo tutaonana wabaya. Basi yule mama akanyanyuka aondoke. Wakati ananyanyuka aondoke, akaitwa mamake na yule binti, akamuita shangazi yake na Lecho. Ambia mama, samahani, mbona mmekuja tu mmeongea, mlikuwa mmeongea vizuri, alafu mwisho wa siku naona mna kama vile mmepishana maneno, naona mnatoleana kauli ambazo sizo, shida nini na mwanangu? Yule mama akaanza kumueleza vile vile alivyomueleza. Oh, yule mama naye akawaka na shangazi yake Lecho, mwanangu hajafanya chochote, wala usimzuie mwanangu wala nini, na mwanangu mimi muda wote atakapopata shida najua na wewe najua ni wewe, na atakapopata shida yoyote mwanangu ujue wewe na familia yako mmeteketea. Kwa hiyo familia yangu naombeni muiache jinsi alivyo. Yeye alianza, yeye alianze, basi sisi tunamaliza. Kwa sababu alifuatwa kistaarabu akaelezwa, lakini yeye mwenyewe alijitia kichwa ngumu, anavamia mabwana wa watu. Sasa mwambie huyo binti yako kama akitaka apone basi aachane na ule kijana na mfukuze pale nyumbani kwake. Akishafanya hivyo basi atakuwa sawa. Basi shangazi yake akaongea chochote, akaona hapa mbona imeshakuwa ni ya familia. Ikabidi tu awe mpole, akaea akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akamkuta Lecho yupo bado na hali yake vile vile, japo ilikuwa sio mbaya sana wala ilikuwa sio nzuri sana. Akamwambia da, akamwambia binti yangu da, nimeenda kule lakini mambo ni mazito sana. Kwa sababu nimeenda nimemuita binti, nimekaa nimeongea naye, lakini baada ya mwisho wa maongezi hayakuwa vizuri. Mwisho wa siku tumejikuta tunahitilafiana ule binti mpaka tunarushiana maneno ya ajabu. Lakini cha kushangaza zaidi, kile kitu hata mama yake anakijua, na mama yake Mama yake ni yule binti wanaonekana watakuwa ni kitu kimoja. Maana yake baada mimi nilikuwa nataka kuondoka, yule binti hapa na nilima, mama yake ni yule binti akawa ameniita. Sasa aliponiita nikajua labda naye atakuwa ni mstaarabu, nikabidi nimueleze. Kumueleza naye akabidi akaja moto kwamba mwambie binti yako ndio alianza. Sasa kama yeye ameanza basi wao wanamaliza. Umeona? Na kama unataka wameniambia kama unataka uendelee kuwa salama, basi waachane na huyu kijana na umfukuze kwako. Umeona? Basi bana, shangazi yake akaa pale akafikiria, akamuuliza Lecho kama sasa mwanangu, hii ni changamoto sasa. Hii changamoto tunaitatuaje? Na umesikia madai hayo na wale jinsi wanavyoongea na wanavyojiamini, na maana kwamba ili tatizo wao ndio wanalifahamu, na maana kwamba wao ndio wanalo. Umeona? Kwa hiyo binti yangu unasemaje juu ya hilo? Yule binti alilia sana, akalia sana, akasema da, sikuamini kama mapenzi yanaweza kanifikisha hapa na yakanikaliza kitandani, nikawa na nikashindwa, nikapoteza uwezo hata wa kushindwa kutembea, hata wa kwenda uani. Nashangaa sana. Naambia uamuzi wako sasa, mimi nataka kujua uamuzi wako na hayo maneno yanayoongewa. Wewe umechukua uamuzi gani? Yule binti akanyamaza tu, hakuongea chochote. Akanyamaza tu, akanyamaza kama dakika mbili amenyamaza. Shangazi yake anamuuliza, yupo kimya tu, analia tu. Basi dakika ya mwisho jibu alilotoa kwamba mimi kama nakufa acha nife tu, mimi siwezi kumfukuza wala siwezi nikaachana naye. Kama wananiua sawa, watamchukua kama nitakuwa nimeshakufa, lakini kama nipo hai siwezi kukubali, siwezi nikakubali kitu kama hicho. Basi akaambia, kwa hiyo upo tayari kufa na kwa sababu ya huyu kijana? Akaambia shangazi, akaambia hebu kwanza niambie, hebu kwanza nisimulie, maana maelezo yako unaonisimulia wewe, yani wewe unaonielezea kwamba mkasa uliokukuta huo uliokukuta unaonisimulia wewe, na habari nilizoenda nikazikuta kule, na wewe unachonisimulia ni vitu viwili tofauti. Yule anasema kwamba yeye ndio alikupeleka mpaka kwao, mpaka mtaani kwa yule kijana, akaenda akakutambulisha, mkakaa mkapiga story na nini, mkaenjoy sana, baadaye mkawa mmerudi. Lakini siku moja cha kushangaza amekuja hapa nyumbani kwako na akamkuta yule kijana ndani na akakuhoji. Baada ya kukuhoji wewe ulijibu kunya. Kwa hiyo hamkuelewana. Kwa hiyo inaonekana wewe ndio umevamia mapenzi yake, sio yeye tena. Yule binti akamwambia kwamba shangazi, niamini ninachokuambia mimi. Yaani sijui hata nikueleze nini, kwa sababu unaweza ukaamini maneno ya kuambiwa, lakini niamini mimi ninachokuambia kwamba mimi ndio nilioanza mahusiano na huyu kijana, na mimi ndio niliomleta mpaka huku. Umeona? Yaani yeye huyu baada ya kuja huku ndio yule binti alimuona, lakini kusema kwamba eti yeye ndio alianza naye mahusiano na hata mtaani kwao hapajui na hajui hata anatokea mtaa gani. Umeona? Basi shangazi yake naye akabaki kachoka, yani hana la kuongea tena. Basi kaepo hapo shangazi yake sasa, basi kuwa makini na nini, hebu ngoja niende nikaonane na mama zako wadogo, nikaonane na wadogo zangu pia, tukae tuone hili swala tunakusaidiaje, maana sasa haya tunaona ni maji ya shingo. Basi shangazi yake akaaga pale, akawa ameondoka. Sasa sisi tukawa tumekaa pale tumewasha TV tunaangalia nini. Baadaye shangazi yake ameondoka kama lisaa zima hivi limesha, yani limepita kama lisaa zima. Tukawa tumekaa tu pale tunasikiliza muziki kwenye TV. Basi kidogo tukasikia mlango unagongwa. Mlango ulivyogongwa nikainuka. Kaenda nikafungua mlango. Kufungua mlango nikamkuta ni yule binti. Ni yule binti yuko na mama yake. Kaambia karibu, akasema sisi hatuingii, tunakaribia. Kaambia Lecho yupo, kaambia Lecho yupo. Tuna shida naye. Mimi nikamwambia kwamba hana uwezo wa kutembea kutoka ndani. Yaani toka ameanza kuugua hizi siku chache hapa, yaani hata ameshindwa hata kutembea hata kuinuka hapo mwenyewe hawezi, mpaka labda nikamuinue ndio anaweza akafika hapa. Kama mnaweza kuingia basi nyinyi ingieni mzungumze naye. Basi wale wakasema si hatuingie. Nikamwambia Mnasemaje sasa kama mwingii? Yule binti akasemaje? Akamuuliza yule, akafungua mlango, akafungua ile pazia, alipofunua pazia wakaonana macho macho kwa macho na Lecho. Basi walivyoonana naye akamuuliza Lecho, umefikia wapi kuhusu ule mchakato niliokuambia? Umeona? Lecho akamwambia hivi, wewe nenda, wewe kaendelee kufanya unachoendelea kufanya. Mimi nimeshakwambia kwamba mimi sipo tayari kuachana na huyu jamaa. Fanya lolote lile unaoendelea kujisikia. Si umeshafanya? Wewe kama unamaliza wewe maliza, lakini mimi kuachana na huyu jamaa siwezi, na siwezi kumfukuza kama mnavyotaka. Umeona? Labda tu aondoke mwenyewe, labda aniache mwenyewe, lakini mimi kumtamkia lolote siwezi kumtamkia lolote kwa sababu mimi nampenda na nipo tayari kufa juu yake. Basi yule yule mama yake ni yule binti ambao amekuja naye akacheka sana pale mlangoni, akasema hauogopi kufa? Na Lecho akanyamaza tu, akuongea chochote. Mimi nikamuuliza yule mama, lakini mama, shida yote hiyo ni nini? Akanambia mimi siongee na wewe tena, tafadhali siongee na wewe, naomba heshima ifate mkondo, siongee na wewe, naongea na yule. Kaa utulie hivyo hivyo, hayakuhusu haya. Nikaona nifanyeje, ngoja nitulie tu. Basi nikawa nimetulia zangu pale. Basi wakaongea ongea, wakaongea ongea, wakaongea ongea pale. Wakatoa shiti shiti mbovu mbovu. Basi sisi tupo kimya tunawaangalia, baadaye wakaja wakaondoka. Basi alipoondoka kama dakika 15 hivi hali ya Lecho ikachange. Yaani ikachange kabisa, yani hata kuongea akawa ongei, yani anatetemeka tu, yani anatetemeka tu, namuuliza vipi shida nini aongei. Nikachanganyikiwa pale. Sasa huyu namfanyeje? Sasa nikachukua simu yake, nikamwambia nitolee password hapa niangalie na nili namba za shangazi yako. Simu yenyewe kushika, yani mikono hawezi kushika tu password, yani vipi simu haishikiki. Sasa nikasema hapa sasa mimi nafanyeje? Basi kidogo tu simu inaingia namba ngeni. Nikamuuliza hii namba unaifahamu? Akasema kwamba hii namba naifahamu. Ni ya nani? Akanambia sina kumbukumbu vizuri, lakini yani anaongea kwa mbali, yani msikilize, yani sana alikuwa anaongea ni kwa ishara, yani sana ilikuwa ni ishara. Umeona? Basi nikaipokea ile simu, kuipokea ile simu alikuwa ni baba yake mdogo. Anambia hello, mwenye simu yuko wapi? Nikamwambia mwenye simu anaumwa sana, hawezi hata kuongea. Na wewe ni nani? Nikamwambia mimi rafiki yake. Yuko wapi? Niko naye hapa nyumbani kwake. Mpe simu. Nikamwambia yani huyu kuongea hawezi, yani hapa hali imebadilika. Yani mimi mwenyewe hata nilikuwa natafuta namba za ndugu zake niwapigie, nimeshindwa kwa sababu simu na password hawezi kutoa hata password, nimeshindwa nifanyeje? Kwa hiyo imekuwa kama bahati nzuri, kama unafahamu ndugu zake ambao wako jirani hapa, basi wapigie simu, wapigie simu waje kutoa msaada hapa, mimi mwenyewe nimeshindwa nifanye nini? Basi kidogo kidogo hapo hivi akakata simu, akaipiga tena simu, akaambia kwani huwezi ukatoka nje ukatafuta boda umpeleke hospitali? Nikamwambia mzee, hospitali sio kama nimeshindwa kumpeleka hospitali, kwa sababu hata hela za kumpeleka hospitali sio kwamba hazipo, hela zipo. Umeona, hela zipo, lakini shida ni kwamba huu ugonjwa kwa jinsi mimi ninavyoona na ulivyoanza mpaka jinsi unavyoendelea sio ugonjwa wa hospitali. Kwa hiyo mimi nahisi nikimpeleka hospitali itatokea habari nyingine. Huu ugonjwa sio hospitali. Kwa hiyo ndio maana nikahitaji ndugu zake wafike, tushauriane, tuone tunafanyeje. Maana yani ni story ndefu kwanza kueleza, lakini ukitaka ujue story kamili mpigie shangazi yake. Umeona? Ambia shangazi yake anaitwa fulani fulani, wewe mpigie, atafanyeje? Atakupa story jinsi ilivyo, jinsi mwanao huyu mtoto wenu alivyoanza kuugua na mpaka alivyofikia mpaka sasa hivi, kwamba ndio mtaona kama watu wazima kwamba apelekwe hospitali au mnamsaidiaje? Maana kiustali huu sio ugonjwa wa hospitali. Basi sawa, nitakupigia tena. Basi akawa amekata simu. Basi nikakaa pale niko nambembeleza pale, jasho yani anatiririka jasho, yani ukimwagia, yani unamwagia maji hivi, yani unamwagia maji ukienda kumshika kaishachemka, yani ni amechemka. Unasema nafanyaje? Kulikuwa na dish lile dish. Basi nikachukua ile dish nikajazamo maji, kujazamo maji, basi nikaenda nikambeba. Nikaenda nikamweka, nikamwambia sikilizie humu.
Kama dakika 5 kwenda kushika ile maji ni ya moto, yani ya moto. Kusikia ya moto. Kaona sasa hapa tufanyeje? Yani ni kulia tu, anakema sauti yake. Yani ni kulia tu, ni kulia tu, ni kulia tu, maumivu, kichwa, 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 kichwa. Kaona sasa hapa nafanyeje Mungu wangu? Basi kaona hapa hakuna namna. Huyu ameshazidiwa. Na hapa hivi sasa siwezi nikaondoka nikamuacha. Sasa hapa inakuweje? Yani sasa nikawa mimi mwenyewe nimeshindwa, yani hata sina mawazo cha kufanya nifanye nini. Nimebaki tu ni kumpa huduma ya kwanza ambayo haina msaada. Yani kadri ya muda zinavyozidi kwenda anazidi kuchoka na anaishiwa na nguvu. Sasa nafanyeje hapa? Basi nikakaa nikawaza, nikasema huyu mtu anakufa kwa ajili yangu. Alafu yule anaotaka mimi niwe naye, mbona hata yani hayupo hata kwenye roho, yani hata kwenye, yani hata mpango, hata kumfikiria siwezi kumfikiria. Afu kwanza nakueje na mtu ambaye najua kabisa huyu mtu ni wa design hii? Kwa nini? Nikakaa nikawaza pale, nikasema anyway, sasa hebu ngoja nicheze karata ya patapotea. Kama nitafanikisha basi, takalo nikuta huko, takalo nikuta basi. Bana, ilibidi nifunge safari moja kwa moja, nikaondoka nikaenda mpaka kwao na yule binti. Kata mtaa, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, nikaingia. Fika pale nikamkuta baba yake, nikamkuta mama yake, nikamkuta na kaka yake, nikawakuta na wadogo zake wawili na yule binti. Nikakuta watu kama watano sita hivi. Basi nilipofika pale kwa kweli mimi nilipofika pale sikuwa yani sikuwa na cha kuongea chochote zaidi tu nilipofika pale nilipokutana na yule, yani nilipomuona tu yule binti, cha kufanya mimi nishuka chini tu nikapiga magoti. Nikamwambia yule binti alikuwa anaitwa Naomi, nikamwambia Naomi, naomba unisamee, naomba umsamee Lecho, usimfanyie chochote, usimuue Lecho, ana hali mbaya, naomba na kuomba. Yani sasa imekuwa sasa ilibidi sasa nianze na kulia na kumwombea msamaha. Nikaomba nikamwambia basi naomba umsamee, hata kama mwenyewe amegoma kwamba hawezi kukubali, basi mimi nimekubali, msamee. Mimi nitaishi popote pale unapotaka, nitakubali tu mimi niishi na wewe, ile mradi tu ile binti awe salama. Naomba, niko chini ya miguu yenu mama, naombeni umsamee binti wa watu, hana makosa. Kama ni makosa ni ya kwangu mimi, basi niadhibiwe mimi. Ile binti msameheni jamani, ana hali mbaya, yani ana hali mbaya, msameheni. Basi wakaniangalia pale, hawakuongea chochote. Kajaribu kuongea, kuomba, kuomba, kuomba na kuomba. Mwisho wa siku nikaona mama yake haongei chochote, yule binti haongei chochote, ikabidi niende kumwangukia mzee wao sasa. Kaambia mzee, kuna shida imetokea hapa kati ya huyu binti yako na kuna binti yuko pale ingiliana, yani vimeleta vitu tofauti. Mzee wangu, naombeni yule binti kule ana hali mbaya, naombeni mzee wangu, naomba unibembelezee hao, nimekubali wanachotaka mimi nitafanya kwa hiari yangu, sijalazimisha na mtu, ndio maana nimekuja. Ila ninachotaka ni usalama tu, yule binti awe salama, awe hai basi. Umeona? Yule mzee akanyamaza. Baadaye akamuita yule binti akamwambia Naomi njoo. Akamuita na mama yake, wakawa wameingia ndani. Basi mimi niko pale kidogo, yule kijana wao akaja pale akanambia, bro vipi? Nikamwambia fresh, shwari shwari. Vipi, mbona unalia, kuna shida gani? Kaambia bro, ukimuona mwanaume analia hadharani anatoa machozi, sio kawaida kwa mwanaume kutoa machozi, lakini mimi leo hii nimetoa machozi. Bigi, wewe ni mtu mzima, nadhani kwa umri unanizidi, lakini bro, kuna vitu ambavyo sivielewi kabisa. Yani kuna mazingira ambayo mimi yananitatanisha mpaka nashindwa, yaani sijui hata nianze kukusimulia wapi, nianzie wapi na niishie wapi. Ni story ndefu. Nikamwambia kwa ni shida nini? Nikamwambia bana, mimi nilikuwa na mahusiano na binti fulani yuko hapa, lakini sasa yule binti mimi nilikuwa sijui kama ni rafiki yake na huyu binti huyu hapa dada yako, nimeanza kukutana naye mtaani wakati ninaenda stendi kule Mkuyuni, umeona. Basi sasa baada ya kukutana naye stori za hapa na pale, akahitaji mahusiano. Mimi nikamwambia mimi siwezi kuwa na mahusiano na mtu wa hapa, sababu mimi mtaa huu ni mgeni, alafu pia nimekuja tu na mimi naye nimekuja kumsalimia, kuna rafiki yangu yuko hapa ambaye niko na mahusiano naye. Sasa kwa hiyo mimi siwezi kuwa na mahusiano na mtu kama hapa mtaani. Kanambia kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyokuwa. Alafu mwisho wa siku ilikuweje?
Mwisho wa siku bana, matangazo yalikuwepo hapa na pale nini, wakaanza kutishiana kutishiana, wewe utaona. Lakini mwisho wa siku ile binti kaanza kuugua, akaanza kuugua. Lakini leo cha ajabu nanili huyo Naomi na mama yako baada ya kuja nyumbani wamekuja kujua yule ana msimamo gani, maana walitaka yule binti aachane na mimi, mimi niwe na yeye, kwa sababu jinsi anavyodai yeye kwa maelezo yake yeye anayotoa kwamba mimi ndo yeye ndo alianza mahusiano na mimi, ila yule ameingia mahusiano yake. Lakini haiko hivyo, huyu binti yeye ni sijawahi hata kumuona, na mimi Mkuyuni hapa, mimi ni mgeni, sina muda. Sasa nashangaa kitu kama hicho. Umeona? Kwa hiyo akasema, kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwaje? Akasema baada ya kumuongea maneno yale kwamba umekataa kuna nili, umekataa kuachana huyo kijana, basi utakiona kitakacho kukuta. Na kweli siku chache tu alianza kuugua. Baada ya kuanza kuugua hapo, basi juzi alikuja dada yako na mama yako pale, basi yukuja kujua msimamo wa yule binti kwamba umefikia wapi. Baada ya kufika pale, yule binti akamwambia bana, yeye yuko tayari hata kufa, lakini sio kuachana na mimi. Lakini baada ya kuondoka kama masaa mawili mbele, yule binti hali yake ilikuwa ni yani ilibadilika ikawa ni mbaya zaidi yani kuliko hata vile alivyokuwa, na mpaka sasa hivi yani kwa serious, inawezekana hata nitakapotoka hapa mimi simkuta yupo hai. Kwa hiyo ndio maana nimekuja mimi bana, nimekubaliana na wao ili mradi wamsamee yule binti awe mzima. Kama ni adhabu basi nipewe mimi, ila kama ni kitu wanachohitaji kwamba mimi niwe naye basi fresh, hamna shida, mimi nimekubali. Basi yule kijana akainamisha kichwa chini akawaza, baadaye akavuta kiti akaniacha, akakaa kwa pembeni. Baadaye hasa wale wameingia ndani, baba mama na huyo binti wameingia ndani, wamekaa kaa takriban kama dakika 5-6 hivi, akawa ametoka yule binti. Alipotoka akanambiaje, we Sinya, una uhakika na kitu ambacho unachokiongea kwamba umekuja kumsaidia rafiki yako na baada ya kuwa sawa hauwezi kuendelea na mahusiano naye na upo tayari kuishi na mimi maisha yoyote yale? Kaambia yeye, mimi nipo tayari ili mradi tu yule Lecho akae sawa. Lecho akishakaa sawa akarudia afya yake, mimi sina shida. Mimi hata wewe popote unapotaka kunipeleka wewe nipeleke, lakini uhai ule mtu uwepo. Akaniambia sasa nitamsamehe lakini kwa masharti matatu. Sharti la kwanza, utafanya ninachotaka mimi kwa muda wowote ule. Cha pili, lazima ukubaliane na mazingira yangu yoyote. Cha tatu, ukija kuonekana umerudiana na huyo Lecho au na mawasiliano naye, jua maisha yako yameishia hapo. Vitu hivyo vitatu. Kaa hapa nikawaza mwanaume, nikawaza, nikawaza, nikawaza sana kama dakika moja hivi, nikaona kasemaje? Kama basi sawa, hamna shida. Nikamuuliza, lakini una uhakika atapona? Akaniambia yeye atapona. Nikamwambia una uhakika? Yeye. Basi sawa, mimi narudi. Akaniambia nenda, ukifika mlangoni ugonge hodi, usifungue mlango. Ukigonga hodi ataamka, atakuja atakufungulia mwenyewe. Umemwacha na hali mbaya eti ataamka atakuja na atakufungulia. Usifungue na kuingia. Ukifungua na kuingia basi utamkuta bado atakuwa na ile ile hali na hatapona. Basi nikawaaga pale, nikamwaga mzee, nikamwaga na mama yake, nikamwaga na blaza yake yule. Basi mimi nikaondoka. Ondoka kweli, nimefika mlangoni kweli. Nikagonga kwanza, nikashika kile kitasa nikakiminya, nilivyokiminya nikataka niingie, nikasema hebu ngoja nigonge. Kweli yule mtu kwa hali niliyomwacha ana uwezo wa kunyanyuka kutoka chumbani aje nifungulie? Itakuwa ni miujiza gani? Hebu ngoja nione, nisije nikaharibu. Basi nikagonga hodi. Kon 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 kon. Nikarudia tena ya pili. Kon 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 kon. Nikarudia ya tatu. Kon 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 kon. Nikasikilizia. Kaja kisikia kama minyato kwa mbali kama mtu anatembea. Basi kidogo nikasikia, nikaona kile kitasa inazunguka. Sikuzunguka.
Fungua hivi nikamcheki Lecho anakuja, alivyoniona tu akanikumbatia. Umeona, akanikumbatia akaniambia vipi, safi, mambo poa, fresh fresh. Akaniambia asante kwa kusaidia maisha yangu, lakini sio asante kama unavyojua wewe, umekosea. Wale watu ni watu wabaya sana, umekosea sana, bora ungeniacha tu. Mimi shangazi yangu alikuwa anakuja na mimi nisingeweza kufa. Shangazi yangu alikuwa anakuja kunisaidia. Nikamwambia shangazi yako atakusaidiaje? Toka tumefanya mawasiliano na hapa mpaka nimeenda huko nimefanya mazungumzo mpaka nimerudi, hakuna hata mtu aliyokuja kukusalimia, hata ndugu yako kuja kusikia, amesikia kwamba una hali mbaya, lakini hakuna aliyofika. Wewe ulikuwa na uhakika gani kwamba huyo shangazi yako yeye atafika na atakuja kusaidie? Akaniambia kwamba sawa, pamoja na hayo yote umenisaidia, lakini sasa elewa kwamba changamoto imehamia kwako. Wewe si umekubaliana na najua umekubaliana masharti yao, na ndio maana mimi nimekuwa sawa. Umekubaliana ya kwao. Sasa yani ngoma inaanza upya. Usitegemee kwamba jinsi ulivyoenda kukubali kirahisi rahisi hivyo itakuwa kirahisi. Siwezi kukubali kirahisi rahisi hivi. Yani ngoma inaanza upya. Basi akaingia ndani, karudi, aenda akajiandaa, akavaa vizuri na nini, akachukua mkoba wake mbele. Basi wakati huo mimi niko hapo nimekaa nasikilizia, hakuniaga wala nini, hakuniaga nenda wapi wala nini. Nikasema basi sawa, ngoja mimi nikae zangu tu hapa nitulie, niangalie. Nikawasha zangu ka TV, kakaa pale kidogo, nasikia njaa. Shakuwa mzoefu mle ndani, mimi ndo mwenyeji, makona zote, machochoro zote ya chakula nini fahamu. Basi kaingia jikoni kama kawaida yangu, mtoto wa kiume, nikajipinda, pika dona yangu fresh pale na dagaa wa kukaanga nini na kachumbari yangu, nikaendeleza msosi pale, nimegonga gonga msosi pale, sijamaliza, mara nasikia hodi kan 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 kan. Hey, na tena huyu jamani, mbona tunavamiana wakati wa msosi? Alikuwa wapi huyu muda wote hajatokea na kuja kutokea wakati wa msosi? Kwani nimehesabia nini? Alafu ugali wenyewe nikiucheki nilikuwa nimebalance wa kwangu mwenyewe, hata kama ni mgeni alikuwa amekuja, sidhani kama ungeweza kutosha. Basi kufungua hivi, naenda kufungua, namcheki ni Lecho yuko na shangazi yake, yuko na baba zake wadogo wawili. Nikasema sasa Mungu wangu, watu wote hawa ngoja tuone. Karudi kakaa, wakaingia, nikawasalimia, akanitambulisha pale, oh, huyu fulani fulani, kuna hivi na hivi na hivi na hivi nini, huyu ni shangazi yangu mwingine, alikuwa kuja shangazi yake wawili, huyu ni baba zangu, huyu baba yangu mdogo, huyu baba yangu mkubwa. Basi tukakaa pale, wakakaa kama kikao kidogo. Basi mimi nikaambiwa niwasubirie nje. Umeona, kwa sababu nilikuwa sijawa rasmi kwenye ule ukoo kwamba labda mimi ndio mume wake na ule binti ambaye nimehalalishwa, hamna. Ilikuwa ni mahusiano tu ya kimapenzi ya kawaida basi. Basi baada ya kuambia mimi nitoke nje, kilichokuwa kinaendelea huko mimi sikuweza kufahamu. Lakini baada ya muda nimekaa takriban kama masaa mawili nje, basi nikaja nikatumia message na Lecho, kaniambia unaweza ukaingia ndani, tumeshamaliza. Haya, sawa. Karudi ndani. Basi nirudi ndani pale nimekaa, Lecho akaingia pale nini, akarekebisha msosi pale mwingine na nini, akawatengea na nili baba zake wadogo, akakaa pale, na mimi mwenyewe nilikuwa nimeshagonga msosi wangu, niko furu. Nikafungua zangu friji, nikachukua zangu juice, nikakaa nikaendelea kunywa, wao wanakula ugali, mimi nakula juice. Basi tumekaa zetu pale, baadaye wamaliza kula, mpiga piga story pale, baadaye wakawa wameondoka. Basi kaa imeenda, ilikuwa kama mshale saa 12 hivi jioni, kama na kumbukumbu vizuri nadhani. Jioni jioni hivi masaa ilikuwa imeenda. Basi kuwasindikiza mpaka Mkuyuni, wakaenda wakachukua ice. Basi wakaondoka. Walipokuwa wameondoka usiku sasa ndio kimbembe kikaanza.